Fuse Technology 101, it's your techie DJ Smart 255 hapa hapa SNS. Assalamu alaikum, bwana asifiwe. Phones 360. Xiaomi. Hapa kati kumekuwa kuna simu nyingi sana za kibabe ambazo zimekuwa zinatoka. Katika simu ambazo bado zinasubiriwa kutoka kwa big players, kuna Xiaomi na kuna Samsung ambayo ni S23, lakini Xiaomi tayari ashacheza karata yake. Ame launch Xiaomi 13. Sasa kwa ufupi tupitie baadhi ya specs then tutaichambua kwa undani. Inatumia Snapdragon 8 Gen 2. Hii ni processor ambayo tayari tushaichambua. Kama unataka kuifahamu zaidi, ukiingia kwenye Fuse Technology 101 SNS Simulizi na Sauti YouTube channel utaikuta. Wamekuja na design mpya. Ukiangalia design yake unaiona kwamba ni mpya kwa kiwango kikubwa, au kwa siku nyingi Xiaomi wamekuwa wanakuwa inspired na iPhone. Hata kuna baadhi ya wakati wana copy and paste iPhone. Xiaomi 13 design yake imekuwa inspired na design ya iPhone 14, japokuwa ina mabadiliko. And moja ya shida kubwa sana ya Xiaomi ni vurugu kwenye designing and kuachia simu. Yaani kila mwaka wanakuja na design tofauti tofauti. Sasa hii shida yake kubwa ni kwamba inaua consistency. Let's say watu kama iPhone atakuja na design moja ambayo ita last for 3-4 years mpaka 5, then atabadilisha design. Kwa hiyo inatengeneza consistency. Lakini Xiaomi and to an extent Samsung wamekuwa na matatizo ya kubadilisha design every now and then, ambayo inaua consistency. So this time wamekuja na design tofauti. It's a hybrid, wamekuwa inspired na iPhone 14, lakini wamekuja with their own twist to it. Display yake is the usual. Ina LTPO, 1 billion colors. Pro series ina Gorilla Glass Victus. The non-Pro series haina Gorilla Glass Victus. Xiaomi 13 Pro ina protection ambayo ni ya Gorilla Glass, lakini ambayo sio Pro haina protection ya Gorilla Glass. Inatumia RAM ambayo iko faster ambayo ni LPDDR5X. Kuna model ambazo zina 8GB, kuna ambazo zina 12GB. Storage yake inatumia UFS 4.0 ambayo ni storage ambayo iko very fast. Kwa hiyo katika kurekodi content especially video ambazo ni high quality itaperform vizuri. Pro series ina 3 cameras, ina cameras tatu ambazo zote ni 50 megapixel. Ila Pro series inakuwa ina tofauti kwa sababu inatumia sensor ya Sony ambayo ni 1 inch sensor. This is exact sensor ambayo iko kwenye Vivo X90 Pro, lakini vile vile kwenye simu za Sony. Sasa tofauti inakuja ni kwenye tuning. Vivo wametumia Carl Zeiss lens, lakini Xiaomi wametumia Leica. Sehemu ambayo jamaa wako serious sana ni upande wa video recording. Main camera ina uwezo wa kurecord 8K at 24 frames per second. Inaweza kapiga HDR at 4K 24, 30, 60 frames per second. HDR 10 plus inaweza kapiga 1080 at 30, 120, 240, 360 frames per second. Na inaweza ikapiga 1080 at 1920 frames per second. Kwa wataalamu ambao wanajua mambo haya wanaelewa kwamba these are crazy numbers. Hizi specifications yani ni hatari. Battery ina milliamperes ambayo ni 4800. Ila sasa kwenye charging ina charge, ina speed tatu. Ina kwanza ambayo ni wired charging. Wired charging inapiga 120 watts. Wireless charging inapiga 50 watts. And reverse charging inapiga 10 watts. Sasa mtu unaweza ukawa anajiuliza tofauti ni nini? Wired charging ni kwamba unapochomeka waya wa kucharge. Wireless charging haitumii waya, unaweka kwenye kitu ambacho kina charge. Ila reverse charging ni kwamba ina uwezo wa kucharge kitu kingine, especially kama pods, earpods zinaweza zikachajiwa na simu yako. Ila pia wamekuja na chip Surge G1 chip. Hii ni chip maalum imewekwa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba fast charging inafanya kazi vizuri na kwa usalama. Na ndo Xiaomi ya kwanza ambayo imekuja na IP rating, ingress protection. Ina IP68. Phone kuja na official ingress protection rating IP68. Kwa ufupi naomba tupitie tofauti ya Pro na non-Pro. So hapa vitu vya muhimu ni kuzingatia, kwanza ni display. Pro inatumia LTPO, non-Pro ina OLED ya kawaida. Nimeamua kuweka Vivo X90 Pro. Nilishaiongelea Vivo X90, sasa nataka niweke pamoja na mpinzani wake wa karibu. So Vivo X90 Pro ina LTPO 4 ambayo is way more advanced. Unapokuja kwenye nits, Vivo imezidiwa kwa sababu inaishia 1800, lakini tofauti ni 100 nits, which is not a big deal. Xiaomi zinapiga 120, 1200 nits mpaka 1900 nits. RAM ina 8GB kwa 128GB, same thing huku.
Kwenye kamera ndo kuna tofauti kubwa, ila ukija ukiangalia huku utakuta kwamba kwenye Xiaomi wanatumia Leica lens, lakini ukija kwenye Vivo wanatumia Zeiss Optics au T lens coating. Kwa hiyo utakuta hapo kuna tofauti kubwa. Na ukiingia sasa hapa kwenye upande wa video recording utakuja kuangalia kwamba Pro inapiga 8K at 24 frames per second, wakati Vivo inapiga 8K at 30 frames per second. Vivo inapiga 14 bit raw, kitu ambacho kwenye Xiaomi hakuna. Vivo selfie camera ina uwezo wa kurekod 4K at 30 frames per second, yani imezifunika Xiaomi vibaya mno. Kwenye audio utakuta kwamba 24 bit, 24 bit na 32 bit. Wi-Fi is exactly the same kwa sababu zinatumia the same chip, tofauti ni ndogo sana. Ila sasa kwenye Bluetooth Xiaomi zinatumia 5.2 A2DP LE, lakini kwenye Vivo inatumia exactly the same, lakini ina aptX HD. Hivyo ni vitu ambavyo vya msingi vya kuzingatia Xiaomi series iliyotoka. Ila sasa unatakiwa uelewe kitu kimoja. Xiaomi sasa hivi wametoa Xiaomi 13 pamoja na Xiaomi 13 Pro. Hawajatoa Ultra. Ultra ndio inakuwaga their premium flagship. Hii ambayo tumeiangalia upande wa Vivo, that's their flagship. Kwa hiyo of course imeifunika Xiaomi 13 Pro, lakini iko au a step above. Mpaka tutakaposubiri tuone Xiaomi 13 Ultra kuilinganisha na Vivo X90 Pro Plus. So in the meantime, hiyo ndio Xiaomi imetoka currently, au kama kawaida huwa wakitoa vitu vinatoka kwao kwanza China, then watakuja kulaunch globally. So let's wait and see. Je, DJ Sma anaongeleaje hizi simu? Ni simu nzuri, zina processor za kisasa ambazo zina uwezo mkubwa sana, kamera zake ziko vizuri, especially the Pro series. Upande wa charging, upande wa display, specifications zingine zote ziko vizuri. Kwa hiyo ni simu ambayo inategemea kufanya vizuri sana. Yani sasa hivi makampuni wanatoa simu kwa ajili ya 2023. Kama tulivyosema, imeanza kutoka kwao China. It's only a matter of time, let's say January tarehe fulani watakuja ku announce global release, yani watazitoa kwa ajili ya soko la duniani. Currently hii ni kwa ajili ya soko ya China. Fuse Phones 360, it's your tech DJ Smart 255 hapa hapa SNS. Je, ni mtumiaji wa Xiaomi? Unatumia Xiaomi gani? So far umeonaje experience yako nazo? Tukutane kwenye comment section. Fuse Technology 101, tukutane kwenye comment section. It's your tech DJ Smart 255. Unaweza ukanifollow on Instagram DJSMA255. Till next time.